Uongozi wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Morogoro leo tarehe 26 Agasti mwaka 2024 tunatoa tamko na tunasikitishwa sana na tukio lililofanywa na baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wa soko kuu la Chifu Kingalu kwa kuzuia waandishi wa habari wa kituo cha habari cha Abudi, yani Abudi Media, wasitekeleze majukumu yao ya kikazi siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2024, wakati wafanyabiashara hao walipofanya mgomo wa kutotoa huduma kwa umma. Waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro tunakemea na kulaani vikali tukio hilo ambalo linakiuka sheria na katiba ya nchi ibara ya 18. Naomba ifahamike kwamba waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro na nchini kwa ujumla wapo kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 977 na si vinginevyo. Kwamba tukio hilo si kwamba lilikuwa likikiuka uhuru na haki ya wananchi wengine kupata taarifa, lakini pia ilikuwa na viashiria na kuhatarisha usalama kwa waandishi wa habari ambao baadhi ya wafanyabiashara walitoa kauli zisizo na staha na kuwafukuza waandishi wa habari wa kituo cha Abudi wasitimize majukumu yao ya kikazi. Aidha, Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Morogoro katika uchunguzi wake wa awali tumebaini kuwa tukio hilo lina viashiria vya kisiasa. Hivyo kuchanganya mambo ya kitaaluma na siasa, sisi tunaona kwamba hili halikubaliki. Tunatoa onyo kwa baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo waliofanya tukio hilo kuacha mara moja na kwamba tukio hilo lisijirudie tena. Kinyume cha hapo, waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro hatutafanya kazi na wafanyabiashara hao. Mbali ya hilo, ikijitokeza tukio la aina hii ama kwa wafanyabiashara hawa ndogo ndogo kufanya tukio la aina hili, tutaacha kufanya nao kazi. Hivyo mtaona wakiwa na majukumu yao, wakiwa na goma, wakiwa wanafanya nini, wanaita waandishi wa habari. Lakini kwa kitendo hiki wakati mwingine hatutofanya nao kazi. Aidha, tunatoa onyo kwa mtu, watu au taasisi yoyote ile kuacha kufanya vitendo vya aina hii kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro. Na taasisi au mtu itakayojaribu kufanya hivyo, si kwamba tu tutaburuza mahakamani, lakini pia hatutofanya nao kazi. Waandishi wote kwa ujumla wa mkoa wa Morogoro hatutofanya nao kazi tena, kwa sababu haiwezekani katika mazingira ya kawaida mnawaita watu kwa ajili ya kufanya kazi ya kuwatetea nyinyi, baadaye mnawabagua, hawa tunawataka, hawa hatuwataki. Sasa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Morogoro tunasema hili halikubaliki na hatutokubali kamwe. Wamepata bahati hawa, wamewafukuza Abudi Media, lakini vyombo vingine vikaripoti. Wakati mwingine haitofanyika ripoti ya aina yoyote, na ujumbe wao wataupeleka wao wenyewe kwenye vyombo vya kwenye umma na si waandishi wa habari.
Naitwa Khalid Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chief Kingalu Morogoro. Siku ya tarehe 23 kulikuwa na usitishaji wa biashara ndani ya soko la Chief Kuu la Chief Kingalu. Baada ya kusitisha biashara, kulikuwa wafanyabiashara wote walitoka nje na kufunga soko na kuanza mipangilio mingine ya kutaka haki yao ya msingi ambayo watu waliokuwa barabarani warudishwe kwenye masoko yao. Baada ya pale, baada ya yale maongezi kuisha, alipokuja DC kumaliza yale maelekezo, nikapigiwa simu na mwenyekiti wa waandishi wa habari mkoa wa Morogoro. Aliniambia baada ya pale walikuja baadhi ya vyombo vya habari, kuna chombo cha habari kimoja alifukuzwa na alitaka apigwe. Nikakiri hilo jambo kama niliambiwa baada ya ile jambo, kwani mimi siwezi kuliona hilo, na niliomba msamaha. Sasa leo narudia tena kuomba msamaha kwa waandishi wa habari wote Morogoro ni mpaka Tanzania nzima. Naomba watusamehe kwa hili jambo lililotokea, na walofanya lile jambo tushawapa maelekezo, wamekiri hilo kosa na halitarudia tena. Naomba waandishi wa habari wasitutenge, tuwe tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja, na sisi tunawahitaji sana. Bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Tunaomba wote waandishi wa habari mtuelewe kwa hilo, Morogoro na Tanzania nzima tunakiri hilo kosa lilitokea na halitajirudia tena. Tunaomba.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.